Mafanikio yetu yako kwenye ardhi ya manispaa ya Singida mjini. Uhai wetu umeshikiliwa na anga na ardhi na maji ya manispaa ya Singida mjini. Kila mlango uliokuwa umefungwa katika manispaa yetu leo tunafungua katika jina la Yesu. Mlango uliofungwa rohoni leo tunafungua katika jina la Yesu.
Kwa kukuweka wewe hapa Singida kutoa huduma hii njema ya kutuchunga wana Singida. Lakini jambo la pili ni kushukuru sana kwa kutualika mimi na wenzangu wote kuona ni vyema utualike jioni hii njema ya leo tuhudhurie katika ibada hii njema ambayo umeiendesha mwenyewe. Lakini jambo la tatu, nimshukuru sana Mungu wangu wa mbinguni kwa kukutumia wewe kukupa maono haya ya kuiombea manispaa ya Singida. Mungu akubariki sana baba. Ni kwamba mimi ni mara yangu ya kwanza kuona maombi ya low level, kwa maana tunaiombea halmashauri ya manispaa. Tunaliombeaga taifa in general, lakini leo hii umetuongoza Baba, baada ya maono haya kuyapata, ukaamua utekeleze lililo la Mungu, uiombee manispaa ya Singida iweze kufunguka kiuchumi, iweze kufunguka kimiradi mbalimbali, iweze kufunguka kwa habari ya maendeleo ya Singida. Hilo yatosha kusema leo. Mungu akubariki sana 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 sana.
Majina yangu naitwa Mchungaji Laurent Mpoma. Tumekuja hapa katika kanisa kwa Prophet Filipo. Lengo ni kuombea manispaa ya mkoa wa Singida ili vitu vingi viweze kuinuka sasa, kwa sababu bila maombi hakuna chochote kinachoweza kwenda vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake sana ambaye ametupatia. Tumeungana na viongozi wengi wa serikali wako hapa, madiwani wako hapa, pamoja na watumishi wa Mungu wengine tuko nao. Mungu awabariki sana. Amen.
Tuambie umuhimu wa maombi haya ni yapi?
Umuhimu wa maombi haya ni cha kwanza ni kuleta umoja ili tupate kuwa na kitu kimoja ambacho tunaweza tukapeleka manispaa mahali ambapo Mungu amekusudia. Lakini namba mbili ni kujenga ushirikiano baina ya viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Lakini namba tatu ni ushirikiano pamoja na viongozi na wananchi ndani ya manispaa hii ya Singida.
Nini kilichowasukuma kuandaa maombi hayo kwa ajili ya manispaa?
Kitu ambacho kilitusukuma ni baada ya kuona kwamba mkoa huu mambo mengi sana yanakuwa yako nyuma sana, ndipo tukapata maono kutoka kwa Mungu kwamba tuje kwa njia ya maombi ili tulete watu wote pamoja, tuanze moja kwa njia ya maombi. Maombi yanaweza kuboresha uchangiaji wa maendeleo ndani ya manispaa kwa kuboresha hasa vijana wetu walioko mashuleni, walioko kwenye mitaa, kwa kupata elimu mbalimbali kuanzia makanisani na kufika hadi mashuleni.
Naitwa Shadrack Kishayo, ni diwani wa kata Utemini. Kipekee ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutukutanisha siku hii ya leo, siku muhimu kabisa ya ibada ya maombezi ya manispaa. Ibada hii imefanyika katika kanisa la GFC lililopo maeneo ya Kibaoni. Nina furaha sana na mimi kuwa mshiriki wa ibada hii muhimu, ibada ya kuliombea taifa, mkoa wa Singida pamoja na halmashauri ya manispaa Singida mjini. Imelenga kufanya ukombozi ama kuleta chachu ya maendeleo Ya wakazi wa manispaa ya Singida mjini. Na mimi nina furaha kipekee kwa sababu nimekuwa miongoni mwa wale wachache walioshiriki katika ibada hii. Ninaona Mungu akienda kutenda kwa ajabu kubwa, kwa sababu maombi haya yamejikita kuombea wananchi moja moja wa manispaa ya Singida mjini. Nina imani kuanzia siku hii ya leo vile vilivyoshindikana vitenda kuwezekana, kwa sababu tayari Mungu ameonekana katika ibada hii. Na ninawashauri sana wakazi wa manispaa ya Singida mjini, yoyote wanayoyafanya wamtangulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu kupitia Mungu hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo mimi na madiwani wenzangu tuliopata bahati ya kushiriki, madiwani 6 wa kata tofauti tofauti, tumekuwa sehemu ya washiriki wa ibada hii tukiongozwa na mstahiki meya wa manispaa ya Singida mjini kakaangu Geoffrey Mdama, naye pia amekuwa sehemu ya washiriki. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaamini kupitia ibada hii itaenda kufungua mambo mengi ikiwepo chachu ya mafanikio ya Singida pamoja na manispaa ya Singida mjini.
Kwa majina naitwa Madam Anna Mary Stomi, ni muumini katika kanisa la God of Covenant Church la Pastor Filipo, Nabii Filipo Joseph Msengi. Leo tumekuwa na ibada nzuri, ibada ya kuombea manispaa ya Singida, vile vile kuombea nchi pamoja na viongozi wake. Ibada hii imekuwa na umuhimu mkubwa kwetu kwa sababu bila Mungu nchi haiwezi kuendelea. Ndio maana Mungu anasema kwamba heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, kwa sababu viongozi wa manispaa hii wamekubali, imeonyesha kwamba Mungu ni Bwana Mungu wetu, na kwa sababu hiyo kutakuwa na maendeleo, maana maisha yanaanzia rohoni. Na ndio maana Nabii Filipo Joseph Msengi akafunuliwa na Mungu kwa ajili ya haya maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Emmanuel Patrick Olota, ni muumini wa kanisa la GFC God of Covenant likiongozwa na nabii wa Mungu Filipo Joseph Msengi hapa Singida.
Umuhimu upi wa kuiombea manispaa Singida na kwa nini mmeamua kuombea leo?
Umuhimu wa kuiombea manispaa yetu ya Singida, nabii aliongozwa na Mungu akaambiwa iombee manispaa ya Singida. Tukaamua kuiombea manispaa yetu ili Mungu akainue kwa viwango vya juu. Haleluya. Nabii Filipo ameonyeshwa na Mungu kuiombea manispaa yetu ili ikafanikiwe kwenye uchumi, kwenye elimu, kwenye uchumi, elimu na vitu vingine zaidi.